Mtazamaji wa Nyikani TV, leo tunao msemo mwingine mpya kabisa kutoka kwa mtazamaji wetu, bado wewe tu, ambapo leo kuna busara ambayo tumeletewa ama kuambiwa kwamba wahenga wanasema kwamba usiuchambie ama usilichambie gogo lililoko nje ya nyumba yako. Na busara ya msemo huu anasema gogo hilo linaweza kukufaa wakati mwingine. Maana yake kwamba inaweza ikatokea mtu akawa na dharau watu asijue kwamba wanaweza kumfaa wakati mwingine. Inaweza katokea mtu mzima anapita mbele yako, ama baba ama mama ama kaka au dada, mtu yeyote tu, ama bibi, mtu yeyote wa makamo ama asiye wa makamo. Ni vema pia hata kumsalimia kwa sababu hata kama si ndugu yako, lakini kuna kesho anaweza kukufaa. Hivyo mtazamaji wetu ametuletea msemo huo kwamba msemo wa leo ambao tunaondoka nao ama tunaoishi nao siku ya leo ni kwamba usilichambie gogo lililoko upenuni mwako, maana linaweza kukufaa wakati mwingine. Hujui kesho unaweza kuhitaji kuni, lile gogo ambalo ulikuwa unadhani kwamba ni baya ukalichambia, ndilo litakalokuwa litakufaa kesho kwa ajili ya kupasua kuni na kupikia. Nimeona nikuletee msemo huu wa busara wa wahenga ambao umetoka kwa mmoja wa watazamaji wetu. Na wewe unasubiri nini? Tuletee msemo ama hekima ya wahenga ama misemo ya wahenga na maana zake ama na busara zake. Tafadhali usisite popote pale unapotazama leo, kesho na baadaye, tuletee msemo huo kupitia simu namba 0765615858. Tujifunze busara kupitia misemo ya wahenga. Narudia namba ya simu ambayo unaweza katuma msemo wa wahenga kutoka hapo ulipo, ambayo ni 0765615858. Tafadhali hebu leta msemo huo kwa ajili ya kujifunza maneno ya wahenga na busara zake. Mimi ni Gordon Kalulunga.